Watazamaji wetu, tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kivule, na leo ni sabato maalum kabisa, sabato ambayo tulikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, tulikuwa tunamkaribisha mchungaji wa mtaa wa Kivule ambaye anakuja kuchukua nafasi ya mchungaji ambaye anaondoka kwenda kule Mwanza, na mchungaji ambaye tulikuwa tunamwaga leo anaitwa mchungaji Leonard Mbushi, ambaye utakwenda kumsikiliza yeye mwenyewe akiongea, na mambo machache tutaongea naye, lakini ataeleza zaidi yale ambayo tunaweza kuhojiana naye. Ninaye kuletea mahojiano haya naitwa Mhozi Bunura Nyamgomera. Mchungaji, leo ni siku maalum ambayo watu au washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kivule wanakuaga. Unajisikiaje wewe?
Kwa kweli najisikia mchanganyiko wa furaha na huzuni kidogo. Huzuni kwa sababu nina wamisi watu ambao tulizoeana na kupendana na kushirikiana, lakini furaha kwa sababu wamenilea na kunitunza vizuri na wananitakia mema.
Unajisikiaje kuhamia kituo kipya na kuacha kituo chako cha zamani ambacho ulikizoea na uliwazoea washiriki wa kanisa hili ambalo unawaacha na kwenda kituo kingine?
Hiki kituo ambacho ni kipya cha zamani, nilianza kuzoea mazingira, watu na changamoto zote zilizokuwepo. Hivyo vyote vilianza kuzoea. Sasa ninapokwenda eneo jipya ninaona kama kuna changamoto, maana watu, mazingira na hali ya hewa na vitu vya namna hiyo, lakini naamini Mungu aliyekuwa pamoja nami atakuwa pamoja nami huko kituo kipya.
Ni jambo gani ambalo hutalisahau kutoka kwa washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Keko? Kanisa la Waadventista wa Sabato Kivule.
Yako mengi, lakini moja kati ya hayo ukarimu wao. Lakini pamoja na hayo ni watu ambao wakiamua mambo wanaamua na kuyafanya. Asante sana.
Katika kazi yoyote ile kunakuwa na changamoto. Nini changamoto ulizoziona katika kutenda kazi kwako kwa kipindi chote ulichokuwa hapa?
Kwa kweli ni swali gumu kidogo. Naweza kusema tu moja kati ya changamoto, unajua unapoongoza jamii ambayo asilimia kubwa ni watu wa aina moja, inabidi ukop. Wakati mwingine unapokuwa umekosea kwa mtu mmoja ni kana kwamba umekosea kwa watu wengi. Sasa nataka hekima ya kimbingu kuweza kushughulika na jamii ya namna hiyo, na lakini changamoto ya pili ambayo naweza nikaisema ni mabadiliko ya kiuchumi. Mabadiliko ya kiuchumi ambayo yalikuwepo. Unajua miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na hali ya hewa na uchumi wa hapo ulikuwa mzuri. Baadaye biashara ya ufugaji ikawa imedidimia sana, na hivyo watu, hali ya uchumi ikawa ni ngumu. Kwa hiyo nimepitia kipindi ambacho mapato yetu kama kanisa hayakuwa mazuri.
Ulikuja na ndoto nzuri sana ya kuanzisha au kujenga kanisa lenye ghorofa maeneo haya ya Kivule. Unafikiri kuondoka kwako hili jambo litafanyika?
Nataka nikuhakikishie kwamba litafanyika kwa sababu jambo hili halikuwa baada ya kuliintroduce lilinunuliwa likawa jambo la viongozi na jambo la washiriki. Na kwa kuwa ni jambo la viongozi na jambo la washiriki, haijalishi nani anayekuja, njozi itabakia na kushikiliwa pale. Na nashukuru la pili, uongozi wetu wa conference ulisisitiza kwa wale watakaofuata kwa mabadiliko yote ya kiuongozi kushikilia yale ambayo yamewekwa kwenye njozi. Kwa hiyo mimi nashukuru hata leo nimesikia wakitangaza wiki ijayo wanaanza kutekeleza kile kilichokuwa kimefikiriwa.
Jambo gani ambalo unalisisitiza sasa kwamba mimi naondoka kwenda kituo kipya, lakini nawasisitiza washiriki wa Kivule waliendeleze na kulikamilisha kama ambavyo wewe ambavyo ukiwa haupo?
Ujenzi wa ukuta ni kielelezo cha watu ambao wanaelewa na kuamua. Kama ambavyo waliamua kwa dhati kujenga ukuta umefikia asilimia kubwa, ujenzi wa kanisa kwa kutumia nguvu za wao wenyewe, baada ya kusubiri mjomba. Kama tutapata msaada kutoka kwa mtu nje ya hapa, tutamshukuru Mungu. Lakini sisi wenyewe kama ambavyo injinia na wale waliotutangazia mwanzoni, sisi wenyewe kwa kile kidogo tulicho nacho kikitolewa kwa umoja kama watu wa Machimba walivyofanya, hili jengo litakamilika.
Nashukuru sana mchungaji kwa Haya mazungumzo tuliyozungumza na tumezungumza kwa nia njema, kwa maana kwamba sisi ni binadamu. Leo na kesho kutabaki na kumbukumbu, sisi tutatoweka, lakini kumbukumbu itabaki. Na ninaamini pia huko nako kwenda njozi hizo utaziendeleza.
Amina.
Nikutakie safari njema na Mungu akupiganie.
Asante sana.
Naamini Mungu akipenda tutaonana na mimi kwa sababu ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, nitapitia hapo kwa mchungaji, nitakuja nikakutembelee.
Mimi nashukuru sana, maana hata wewe umekuwa mchango wa maana sana katika uongozi wangu, umenirahisishia kazi sana. Ni kuombe tu kwamba shirikiana na uongozi uliopo, lakini karibu South Nyanza nyumbani kwenu.
Asante sana, Mungu akubariki sana pamoja na familia yako na safari njema.
Mungu akubariki.
Asante sana. Mtazamaji wetu, ninapomaliza kipindi mahojiano haya na mchungaji Leonard Mbushi, na tulianza mazungumzo hakujitambulisha, lakini anaitwa Leonard Mbushi ambaye ndio huyo hapo nayemuona, na tumekwisha kuagana na kumaliza mazungumzo haya. Kubwa zaidi, wewe ambaye utatutazama wa Mwanza, wa sehemu yoyote ile, karibu kwa mchungaji Mbushi. Ni mtu mwenye upendo sana na watu, na umeshuhudia jinsi ambavyo watu wameweza kumwaga na wakiwa na furaha, wengine wakiwa na majonzi na huzuni kwa kuondoka, lakini kwa sababu kazi ya Mungu lazima iendelee, tunamtakia kila laheri katika safari yake njema. Mungu akubariki sana. Naitwa Muhozi Bunu ambaye nilikuwa naleta mahojiano haya pamoja kwa kutoka kwa mchungaji Mbushi, na niwatakie kila laheri hadi Sabato nyingine ijayo. Mungu akipenda tutaonana.
Amina.